Wanifungie wasinifungie, mimi nitaendelea kuongea kuirekebisha Simba, kwa sababu wote check, mimi naangalia Simba yangu inafanya nini, ndio furaha yangu. Yaani Simba ikishinda tu, mimi sihitaji kitu kingine chochote. Sihitaji kuwa mwanachama, sihitaji kupewa hela, sihitaji. Mimi nachoangalia Simba ifanye vizuri basi, umeelewa? Lakini kikubwa walichowafanyia hawa sio kitu kizuri. Alafu mtu kama Agi, yaani leo imeniuma sana kwa Agi Simba, umeelewa? Kwa Agi imeniuma kwa sababu gani? Kwanza ni mtu ambaye anaipenda Simba yake, na ndio maana anaongea haya. Alafu pili, Agi anashiriki kwenye mambo mengi, especially haya ya masuala ya finance, umeelewa? Agi ndio aloniletea mimi jezi, umeelewa? Jezi za Simba zile mimi ndo aliniletea Agi kwa kuwachangisha watu wake, umeelewa? Hagi ndio aliyochangisha mchango na ndio aliopeleka pesa akazikabidhi kwa watu waliofiwa na watu waliofanya nini, waliopata ajali, wale waliovunjika vunjika miguu na mikono, waliopata accident wakati wanakuja kuiangalia Simba na National Rally. Unakumbuka ile ajali? Agi Simba watu wako Muhimbili pale Moi, viongozi wa Simba hawajapeleka chochote. Agi Simba ndio mtu wa kwanza kuchangisha mchango, akaanza kupeleka awamu ya kwanza 700,000, baadaye akapeleka tena hela nyingine ikatimia kama milioni 1 na upumbavu. Ni Agi Simba. Kama angekuwa mtu mwingine mlomlo, angechukua zile hela angefanya nini? Angezila. Umeelewa? Kwa hiyo Agi Simba ana mchango mkubwa sana ndani ya Simba, na Agi Simba anaipenda Simba tangu yuko, yani yuko Kigoli. Umeelewa? Binti Agi Simba anaiongelea Simba, Simba mbovu. Agi Simba anaiongelea Simba, Simba nzuri. Agi Simba anaiongelea Simba. Viongozi wa Simba wakupaswa kumnyanyasa Agi Simba, na kuna baadhi ya viongozi wamekuja Agi Simba wamemkuta ndani ya Simba. Umeelewa? Kwa mfano kama Mangungu, Mangungu amemkuta Agi Simba ndani ya Simba. Mangungu alikuwa somo na Simba. Umeelewa? Nitajie tawi lake ni lipi? Nitajie tawi la Mangungu.